Mabingwa watetezi wa mpira wa kikapu KPA walifuzu kwa nusu fainali ya michuano ya mpira wa kikapu ya Eliud Owalo iliyoandaliwa katika ukumbi wa uwanja wa Nyayo na Ulinzi Complex. Timu hiyo ya chuo kikuu cha Strathmore na timu ya Ulinzi pia ziliandikisha ushindi na kufuzu kwa nusu fainali sawa na timu ya wanawake ya chuo kikuu cha Zetech.
Timu ya chuo kikuu cha Strathmore iliishinda USIU alama 66 kwa 40. Timu hiyo ilitoa robo ya kwanza alama 16 kwa 12 kabla ya kushindwa robo ya pili alama 27 kwa 26. Katika robo ya tatu Strathmore ilishinda alama 45 kwa 38 na pia kutoa robo ya nne na kujihakikishia ushindi huo. Katika mechi nyingine timu ya Zetech iliilemea Strathmore Sword alama 63 kwa 46.
We've been knocked out because we've lost our two games, but it was a good experience. We really gained a lot of exposure and we look forward to facing our opponents in playoffs. Yeah.
Katika kitengo cha wanaume KPA iliishinda USIU alama 61 kwa 48 kufuatia ushindi wa alama 17 kwa 13, 17 kwa 11, 8 kwa 6 na 15 kwa 12 kwenye robo zote nne za mechi hiyo. Mashindano hayo yameandaliwa na Waziri Eliud Owalo na yanashirikisha timu 12. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.